Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10. Karibu sana zaidi ya sana katika kipindi bora na pendwa cha Nyota Zenu. Kama ilivyo ada, basi studioni unakuwa nami naitwa Nur Isa wa Sleman. Niko na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Ana kawaida yake ya kutujuza mambo mengi sana kupitia masuala mazima ya nyota, na kwa kuanza basi anatupa utabiri wa kidole wiki nzima itakuwa vipi, kamata kidole chako. Baada ya hapo basi, bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atakuja kukujuza wiki yako itakuwa vipi. Karibu sana Maalim.
Haya, tunaanza na utabiri wako wa wiki hii kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kila wiki tunafanya utabiri huo na huwa tunashika kidole chochote katika vidole vitano ambavyo viko katika mkono wako wowote, aidha wa kushoto au mkono wa kulia. Sasa tuanze na kidole kidogo. Kama ilivyokuwa kawaida, kidogo ndo kidogo, kwa hiyo tuanze na kidole kidogo. Kama umeshika kidole kidogo, basi nikwambie tu kwamba kwa kuangalia tu unaweza ukajua wewe mwenyewe unahitaji nini, na ni wakati wako sasa kwamba kule ambako ulikokuwa umeshindwa kwenda awali unaweza kwenda. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, kwa kuangalia tu utajua nini unahitaji na ni wakati wako sasa wa kwenda kule ambako ulikoshindwa kwenda. Na kama huna hakika, ikiwa huna hakika na jambo unalotaka kulifanya, basi ni vizuri ukawa makini kabla ya kuomba ushauri. Kama ikiwa huna hakika na jambo unalotaka kulifanya, unatakiwa uwe makini sana, na lakini si vibaya vile vile ukaomba ushauri. Lakini vile vile nikwambie tu kwamba kuna dalili ya kuingia kwenye mabishano. Hii ni wiki ambayo usipokuwa makini, kuna dalili ya wewe kuingia katika mabishano, na ukikutana na hali hiyo basi jitahidi sana kuikwepa. Ukikutana na hali hiyo mabishano, jitahidi sana kuikwepa ili nyota yako ibaki na bahati yake ambayo imeipata au itakayoipata katika kipindi cha wiki hii. Hiyo ikiwa ni kama umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete ambacho ndicho kinachofuata, nikwambie tu kwamba unaonekana kuwa na matamanio ya kazi za wengine. Wewe unaonekana au utaonekana kuwa na matamanio ya kazi za wengine. Zinaweza kuwa kazi za wengine au zinaweza kuwa biashara za watu wengine. Unaweza kuwa na matamanio kama hayo katika wiki hii. Sasa ni vizuri ukalinda hamu yako, ile hamu yako au nafsi yako au hisia zako, ukajaribu kuzidhibiti, ukalinda zile hisia zako, na subiri muda wako ukifika au ufike ili uweze kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Kwa mfano, kama ikiwa kuna jambo mtu amepata jambo fulani, basi usifanye haraka kutaka kulitaka lile jambo, subiri kidogo, muda wako ukifika, basi na wewe utaweza kupata nafasi yako. Vile vile ni wakati wako sasa wa kupambana na tabia mbaya ambayo uliokuwa nayo. Huu ni wakati wako wewe sasa kupambana na ile tabia mbaya uliokuwa nayo. Una tabia mbaya, unazijua mwenyewe tabia zako mbaya ulizokuwa nazo, na kushindwa kufanya hivyo maana yake ni kuwa mbali na bahati. Kwa hiyo kama unataka uwe mbali na bahati, basi endelea na tabia zako mbaya, lakini ukitaka uwe karibu na bahati, basi jaribu kupambana na zile tabia mbaya, uziondoe zile tabia mbaya. Na jaribio ambalo unalotaka kulifanya linaweza likafanikiwa kama utakuwa tayari kutimiza ahadi zako ulizotoa awali. Hilo jaribio ambalo unataka kulifanya linaweza likatimia kama utaweza kutimiza ahadi zako ambazo ulikuwa umezitoa hapo awali. Kumbuka ni ahadi gani ambazo ulikuwa umezitoa na umewaahidi nini watu, ili uweze kukamilisha mambo yako yakae katika hali nzuri. Hiyo ni kama umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi nikwambie tu kwamba juhudi zako sasa zinafikia kwenye njia za mafanikio. Zile juhudi zako, kujituma kwako, kuhangaika kwako hivi sasa kunafikia katika hali ya mafanikio. Lakini ni vizuri au ni vyema ukabaki kwenye maamuzi ya awali bila ya kubadilika. Baki katika njia kuu, anasema bakia pale pale ulipokuwa katika maamuzi yako ambayo ulikuwa umeamua awali bila ya kubadilika badilika. Lakini mahusiano unayokusudia kuyaanzisha, yawe ya kimapenzi au ya kibiashara au mahusiano yoyote ya kikazi unayokusudia kuyaanzisha, hayatakuwa na manufaa kwa upande wako. Yale mahusiano unaambiwa kinyota hayawezi kuwa na manufaa kwa upande wako. Kwa hiyo ni vizuri ukabadilisha maamuzi au ukafanya maamuzi mengine kuhusiana na hayo mahusiano. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati.
Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi ni vizuri ukatuliza au ukajituliza au ukatuliza moyo wa kisasi. Inaonekana kwamba una moyo wa kisasi ambao uliokuwa nao. Kwa hiyo jaribu sana wiki hii kujituliza au kuutuliza ule moyo wa kisasi uliokuwa nayo. Yaliyokuumiza nyuma hayatakuwa na nafasi tena. Kwa hiyo angalia mbele unapokwenda. Yale mambo ambayo yalikuwa yamekutokea huko nyuma yakaya yamekuumiza, yanaonekana kwamba hayatakuwa na nafasi tena. Kwa hiyo angalia kule mbele unakokwenda. Lakini nikwambie tu kwamba leo au wiki hii unahitaji sana muda mwingi wa kuweza kupumzika. Jaribu sana kupumzika ukimaliza shughuli zako za kikazi au za kibiashara, jaribu sana kupumzika. Na vile vile kwa sababu kazi hizi usipojipumzisha, kazi hizi zinaweza zikakuweka katika wakati mgumu sana wa kuweza kufanya yale ambayo unayotaka kuyafanya. Kwa hiyo jaribu kutumia muda mrefu, jaribu kutumia muda mwingi sana kuweza kujipumzisha na kujiweka katika hali ya mapumziko. Ukijiona kwamba huna kazi, basi rudi nyumbani mapema, kaa pumzika na usifanye shughuli yoyote. Hiyo ni kama umeshika kidole cha shahada. Na mwisho, kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi nikwambie tu kwamba muda unalilia bahati, kwa maana ya kwamba muda na bahati katika wiki hii ni vitu ambavyo vinakwenda katika sambamba. Jaribu sana kutimiza ahadi zako au jaribu sana kwenda na muda, na bahati yako itakuwa katika hali nzuri sana. Lakini unahitaji kujituma sana. Jaribu sana kujituma ili uweze kukamilisha malengo yako vizuri, na mahusiano yako mazuri na wenzako yatakufanya kukutana na mtu ambaye usiyomtegemea. Yale mahusiano yako mazuri uliokuwa nayo na wenzako hao uliokuwa nao, basi yanaweza kukufanya wewe ukakutana na mtu ambaye hukumtegemea kabisa, na hii itakuwa ni bahati kubwa kwako wewe ya kuweza kukamilisha mambo yako ambayo ulikuwa unataka kuyafanya. Kwa hiyo hiyo ni utabiri wako wa kidole gumba. Kwa hiyo jaribu kuzingatia haya na utaona mambo yako yatakapokuwa katika kipindi cha wiki nzima kuanzia sasa mpaka baada ya siku 7 zitakapokuwa zimemalizika.
Mtazamaji, na hakika umejuzwa wiki iko vipi. Naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, kwa wewe kukamata kidole chako. Sasa tunapata mapumziko, tukirudi tutaendelea. Mimi nakusihi uendelee kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, kwa sababu mazuri na matamu tumekuandalia.
Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai.
Tumerejea tena, niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Yuko tayari kabisa kukujuza leo siku yako nzuri ni ipi na mbaya ni ipi, kivipi. Sasa utakuwa unajiuliza na hakika unataka majibu. Atakwambia yeye, mimi si msemaji sana. Karibu sana Maalim.
Haya, sasa somo la pili ambalo nataka kukupa leo ni somo linalohusiana na siku nzuri na mbaya za kila nyota. Tunazungumzia katika mambo ya utabiri kwamba leo mambo yako yatakuwa hivi au jambo litakuwa hivi au kitu fulani kitakuwa hivi. Sasa hapa nataka kukupa somo zuri tu ambalo litakusaidia uweze kujua kama iko nyota yako ni nyota fulani, ni siku gani nzuri kwako wewe kufanya mambo yako na ni siku gani ambayo sio nzuri kwako wewe kufanya mambo yako. Kuna siku ukifanya mambo yanavurugika na kuna siku ukifanya mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo leo nimeona kwamba nichukue fursa hii ya kuweza kukwambia nyota, kwa mujibu wa nyota yako siku gani nzuri. Sasa kama iko nyota yako nyota ya punda, au kama jina lako limeanzia na herufi ya A au M au Y, A au M au Y, kama ikiwa hujui nyota yako, basi herufi yako ya jina ikiwa inaanzia na hapo, basi siku yako nzuri ni Jumanne mchana. Jumanne mchana fanya mambo yako, fanya mishughuliko yako na utafanikiwa. Lakini ni siku mbaya ambayo unaweza kufanya mambo yako yakakwama ni siku ya Jumanne usiku. Hiyo hiyo Jumanne mchana, lakini usiku ukifanya mambo yatakwama, na Jumatano mchana ukifanya mambo yatakwama. Hii ni siku ya mikosi kwako, usiku utakuwa mikosi au mambo ya kifo au mambo ya kesi, mabalaa. Kwa hiyo ukifanya mambo ambayo sio ya mazuri au huyatakiwi uzuri katika jambo fulani, basi yanaweza yakakwama. Kwa hiyo kumbuka tu kama iko nyota yako nyota ya punda, Jumanne mchana siku nzuri, Jumanne usiku na Jumatano mchana ni siku ambazo sio nzuri.
Nyota ya ng'ombe au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya B au N au Z, Beatrice au Nuru au Zawadi, kitu kama hivyo. Siku yako nzuri ni siku ya Jumatano mchana. Jumatano mchana fanya lolote unalotaka kufanya litaweza kufanikiwa, na siku mbaya kwako itakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumatano usiku. Hiyo Jumatano usiku wake sio nzuri, na Jumamosi vile vile sio siku nzuri. Kwa hiyo ukifanya mambo katika wakati huo, basi mambo yatakuwa yamekwenda vibaya. Lakini siku nzuri kwako ni siku ya Jumatano mchana. Nyota ya tatu ni nyota mapacha, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya C au O, Clement, Charles, Omari, watu kama hao. Siku yako nzuri wewe ni Jumatano mchana, na siku yako mbaya itakuwa ni Jumanne usiku na Jumatatu mchana. Jumanne usiku na Jumatatu mchana ndio siku zako mbaya. Usifanye mambo yako yote mazuri katika wakati huo, huwezi kufanikiwa. Lakini ukifanya Jumatano mchana, kila jambo unalotaka litakwenda katika hali nzuri. Nyota ya nne ni nyota ya Kaa. Nyota ya Kaa au wale majina yanayoanzia na herufi ya D au P, Dennis au Patrick au Peter. Siku yako nzuri wewe ni Jumatatu mchana. Jumatatu mchana, na siku yako mbaya itakuwa ni Jumanne mchana. Jumanne mchana. Kuna mwingine Jumanne mchana kwake ni siku nzuri, lakini kwako wewe siku ya Jumanne mchana ni siku mbaya. Kwa hiyo usifanye mambo yako mazuri kwa siku ya Jumanne, lakini jambo ukitaka lifanikiwe lifanye siku ya Jumatatu mchana. Nyota inayofuata ni nyota ya Simba. Hii nyota ya Simba ni nyota ya tano. Kwa hiyo au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya E au Q, Edna au Queen. Siku yako nzuri wewe ni siku ya Jumapili. Jumapili kufanya mambo yako yote yanakwenda katika hali nzuri sana. Na siku yako mbaya ya kufanya mambo yako ni siku ya Alhamisi mchana na Jumatatu mchana. Sikiliza hilo, Alhamisi mchana na Jumatatu mchana. Kufanya mambo hapo, basi mambo yanakuwa yanakwama na mambo yanakuwa hayaendi vile inavyotakiwa. Nyota ya sita inakuwa ni nyota ya Mashuke. Mashuke au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya F au R, Farida au Rukia au Rahma. Siku yako nzuri wewe ni Jumatano mchana. Jumatano mchana ufanye mambo yako yote yanakwenda katika hali nzuri sana. Na siku yako mbaya inakuwa ni Jumanne mchana. Jumanne mchana usifanye jambo lolote, huwezi kufanikiwa. Nyota ya saba inakuwa ni nyota ya Mizani. Mizani au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya G au S. Siku yako nzuri wewe ni siku ya Ijumaa mchana. Ijumaa mchana fanya lolote zuri na utafanikiwa. Ukitaka kuoa, ukitaka kufanya biashara, ukifanya siku ya Ijumaa mchana utapata mafanikio makubwa sana. Na siku yako mbaya ni Jumatano mchana pamoja na Jumapili usiku. Zingatia hayo, Jumatano mchana na Jumapili usiku. Ukifanya mambo hapo wakati huo, basi mambo yako yanaweza kuwa yatakwama. Nyota ya nane ni nyota ya Nge. Kama iko nyota yako nyota ya Nge, basi nikwambie tu kwamba siku yako nzuri inakuwa ni siku ya Jumanne mchana, au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya H au T, Nge hao. Kama ikiwa hujui tarehe yako kuzaliwa, nyota yako Nge au jina lako limeanzia na herufi ya H au T, basi siku yako nzuri ni siku ya Jumanne mchana, na siku yako mbaya inakuwa ni siku ya Jumatano mchana na Jumapili usiku. Jumatano mchana na Jumapili usiku. Nyota ya tisa inakuwa ni ya wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya I au U, Isa au Umi. Siku yako nzuri inakuwa ni Alhamisi mchana. Siku ya Alhamisi mchana fanya mambo yako na utafanikiwa kabisa na utapata kile unachokitaka. Ukitaka kukopa, ukitaka kufanya jambo lolote, fanya hapo utafanikiwa. Lakini siku mbaya ni siku ya Jumatatu mchana. Siku ya Jumatatu mchana usifanye jambo lolote, huwezi kufanikiwa. Nyota ya 10 ni nyota ya mbuzi. Majina yanaanzia na herufi ya J au V. Siku yako nzuri wewe ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi, wengine wanasema mbaya ya Jumamosi kwao, lakini kwako Jumamosi ni siku nzuri. Na siku ya Jumapili mchana na Jumatatu usiku ni siku ambazo hazikufai kabisa kufanya mambo yako au kufanya mishughuliko yako, kwa sababu unaweza ukakwama. Nyota ya 11 ni nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo, siku yako nzuri wewe itakuwa ni siku ya ndoo hao wenye majina yanayoanzia na herufi ya K au W, Kasim au Winnie au Winfrida. Siku yako nzuri itakuwa ni siku ya Jumamosi mchana. Siku ya Jumamosi mchana fanya unalotaka, mambo yako yote yatakwenda vizuri. Na siku yako mbaya itakuwa ni siku ya Ijumaa mchana, na ukifanya jambo lolote siku ya Ijumaa mchana, basi unaweza ukafikwa na janga. Na mwisho nyota ya samaki, ambayo nyota hii ni ya 12. Kwa hiyo majina haya yaliyoanzia na herufi ya L au X. Nikwambie tu kwamba siku yako nzuri ni siku ya Alhamis. Alhamis basi fanya mipango ya biashara, fanya mipango yoyote kuanzia asubuhi, fanya mipango yako itakwenda vizuri. Na siku yako mbaya itakuwa ni siku ya Jumamosi mchana na Jumanne usiku. Kwa hiyo Jumamosi mchana na Jumanne usiku ukiwa utafanya jambo lako, basi linaweza likakwama. Haya yote nimekuelezea kwa sababu uweze kujua ni siku gani ambayo inakufaa wewe katika kufanya mambo yako au katika kufanya mishughuliko yako. Wengine wanafanya mambo katika siku ambazo sio za nyota yao, na ukifanya jambo katika siku ambayo sio la nyota yako, basi jambo lile haliwezi kufanikiwa na utajikuta kwamba unakwama. Lakini haya niliyokupa au mwongozo huu niliokuelewesha, ukiwa utaufuatilia Kwa siku nzuri na siku mbaya, ukafanya mambo yako katika siku hiyo, basi mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Katika siku ambazo sikuzitaja, sisemi kwamba ni nzuri au ni mbaya, pale mambo yanakuwa neutral, lakini kuna siku zile the best ambazo nimekwambia na kuna siku zile ambazo ni mbaya zaidi ndio ambazo nimekwambia. Lakini siku zingine za kawaida, maanake wiki ina siku 7. Sasa katika siku 7 nimekutajia siku 2 tu au siku 3. Sasa zile zingine huwezi kusema ziko upande huu au upande huu. Zile unaweza ukafanya jambo lako lolote, lakini usitarajie makubwa sana. Lakini hizi ambazo nilizokuwa nimekupa ni siku ambazo ukifanya mambo yako, mambo yatakwenda katika hali nzuri na utajikuta kwamba unapata mafanikio makubwa katika maisha yako.
Na hakika kila mmoja amepata kutambua siku yake nzuri ni ipi, kuanzia mwenye nyota yake ya punda mpaka mwisho samaki. Umejuzwa hapa hapa na bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kufuatilia tu kama vile ulivyoambiwa. Unaambiwaje? Nyota Zenu ni elimu bora kabisa kwa yoyote yule ambaye anaifuatilia kwa makini. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Assalamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama. Unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama. Ndio, ni Nyota Zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani Nyota Zenu, niko naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Leo basi tunaendelea tena katika ule mwendelezo wetu wa wiki iliyopita. Unaambiwaje? Utajuaje tabia yako ama utaitambuaje tabia ya mwenzako kupitia siku yake ya kuzaliwa ama tarehe yake ya mwanzo, kwa kupitia herufi yake ya mwanzo wa jina lake? Utajuzwa hapa hapa. Kama unaitwa Nuru, utajuzwa tabia yako ni ipi, lakini wewe Zainabu hujaachwa nyuma, lakini wewe Bakari, sote kwa pamoja tunajuzwa hapa. Au kama umezaliwa tarehe 2, 11, 20 ama 29, sote kwa pamoja tutaambiwa hapa leo. Kaa tayari kusikia mazuri na matamu ambayo bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati amekuandalia kuhusiana na swala zima la tabia yako. Karibu sana Maalim.
Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu tarehe za kuzaliwa na tulizungumzia watu wa namba 1. Sasa leo tunakwenda kwa watu wa namba 2 ambao hawa ni watu waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20 na tarehe 20 yenyewe na tarehe 29. Hawa ni watu wa namba 2, na muda ukituruhusu basi tutaweza kwenda hata kwa watu wengine ambao au tarehe zingine ambazo tulikuwa hatujazungumza. Tuanze watu wa namba 2, tarehe 2. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 2, basi inaashiria kwamba wewe ni mtu mwenye hisia kali katika mazingira yako. Katika mazingira yako unakuwa ni mtu mwenye hisia kali sana, ni mtu wa wasiwasi na mwenye kusahau mambo haraka sana. Unakuwa na wasiwasi saa zote, alafu unasahau mambo haraka, alafu huwa unapata marafiki na washirika kwa urahisi sana na wanakupenda sana kutokana na ucheshi na kuwa na moyo wa ukarimu. Wewe unapata marafiki na washirika kwa urahisi sana kwa sababu na hao marafiki zako wanakupenda sana kwa sababu unakuwa na moyo wa ucheshi na unakuwa na moyo wa ukarimu sana. Na ili kufanikiwa kimaisha, basi unatakiwa uoneshe ukarimu wako. Ukitaka ufanikiwe kimaisha, basi jaribu kuuonesha ukarimu wako na uendelee nao, usiuache ukaonesha ukarimu leo ukaacha kesho. Endelea na ukarimu wako na utafanikiwa sana. Na ni muhimu sana kujiepusha na mambo ya kukasirika kasirika. Hili jambo la kufanya wewe unakasirika kasirika saa zote, achana nalo. Au jambo lolote ambalo litakuletea maudhi katika mambo yako ya maisha au mambo ya maisha yako. Ukijua hili jambo litaniudhi katika mambo yangu au maisha yangu, basi achana na hilo jambo. Pamoja na kwamba unapenda sana kuishi maisha mazuri au kuwa na vitu vizuri katika maisha yako, lakini wewe una tabia ya kutokuwa na juhudi au bidii zozote za kuyapata hayo. Unapenda sana vitu vizuri, uwe na gari nzuri, uwe na nyumba nzuri, lakini huna bidii ya kuyapata mambo hayo. Kwa hiyo jaribu sana kufanya bidii ili kuweza kupata mambo hayo. Kipaji cha mpangilio wa mambo yako ya kimaisha ulichokuwa nacho, kama hujui kwamba una kipaji hicho cha mpangilio wa mambo yako ya kimaisha, basi kinaweza kipaji hicho kikaandikwa na kuelezewa katika mashairi au hata nyimbo, kutokana na mambo yako yanavyokwenda. Wanasema wazungu zile sequence zako zinavyokuwa zinakwenda, kama ikiwa umezaliwa tarehe 2.
Wale waliozaliwa tarehe 11 ya mwezi wowote, basi inaashiria kwamba wewe utakuwa ni mtu mwenye kishawishi, kwa maana ya kwamba unaweza ukazungumza jambo watu wakakusikiliza, halafu mwenye kufikiri, halafu una juhudi na unajituma, halafu ni mtu mvumilivu ambaye, halafu ni mtu vile vile unabadilika badilika, hasa katika utendaji wa mambo. Jambo likienda kushoto basi na unakwenda kushoto, na jambo likiwa la kulia basi unakwenda kulia. Ili kuendana na hali ya mambo ya kimaisha, basi una uwezo mkubwa katika kuigiza na kutenda mambo yako wewe mwenyewe kulingana na hali ya mazingira au sehemu uliyopo. Wewe ni mtu ambaye hata ukipelekwa shimoni unaweza ukaishi, ukipelekwa popote pale unaweza ukaishi kulingana na hali yenyewe. Kwa hiyo unaishi kulingana na mahali ulipo au kulingana na hali yenyewe. Ukiwa unacho sawa, utaishi kama huna, kama ulivyokuwa nacho, lakini na ukiwa huna vile vile basi unaishi katika hali hiyo. Lakini ni mtu mwenye wasiwasi na anayeweza kuathirika haraka. Una wasiwasi na unaweza kuathirika haraka sana, na ukishapata athari hiyo huyafanyia mambo kazi kwa haraka sana. Kwa maana kwamba ukishapata zile athari za kuathirika kutokana na wasiwasi wako uliokuwa nao, basi huo unayafanyia mambo yako, unayafanyia hayo mambo unayafanyia kazi haraka sana. Hata hivyo, unatakiwa uwe mwangalifu katika akili zako zisizidi hisia zako. Hizo akili zako ulizokuwa nazo zisizidi hisia zako ulizokuwa nazo wewe. Wewe una tabia ya kutaka watu wafanye mambo unayotaka wewe bila ya kujali ubinadamu. Hiyo ndio tabia moja ambayo unatakiwa uachane nayo kabisa, bila kujali ubinadamu, na unataka mapenzi ya ziada katika kila jambo kwa sababu yoyote, bila sababu yoyote ile. Yaani ukipenda kitu wewe unapenda ile kwisha mpaka mwisho kabisa bila sababu yote, na kwa hakika katika kila jambo unazidisha. Unapenda sana kuzidisha chumvi katika mambo yako. Dakika moja uko juu mbinguni ukishabikia jambo, mara dakika nyingine uko ardhini, jambo hilo hulitaki tena. Kwa hiyo tabia hiyo unatakiwa uachane nayo. Jingine, unatakiwa vile vile uwe mwangalifu na afya yako kwa sababu ya hisia zako. Hizo hisia zako ulizokuwa nazo zinaweza zikaathiri sana afya yako au zikakuletea madhara sana katika masuala yako ya kiafya. Na vile vile unatakiwa ukidhi haja zako na kujifanyia mambo yako katika mpangilio maalum. Usifanye mambo kwa pupa kwa sababu ya kutaka kukidhi haja zako, kwa sababu hiyo inaweza ikaathiri afya yako au ukapata matatizo. Hiyo ni kama ikiwa umezaliwa hiyo tarehe 11. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 20 ya mwezi wowote, basi nikwambie tu kwamba wewe ni mtu ambaye hufanikiwa sana akifanya biashara ndogo ndogo katika mazingira ya kirafiki na mazingira yenye ulinzi. Unafanikiwa sana ukifanya biashara ndogo ndogo katika mazingira hayo ambayo nilikuwa nimekwambia. Ni mtu ambaye unayependa sana kufanya kazi na watu wengine kuliko kubeba mzigo wowote katika mabega yako mwenyewe, na kuwa na nidhamu na mpangilio mpana. Yaani kwa maana ya kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda sana kushirikiana na watu kuliko kuchukua kazi zile ukazifanya wewe mwenyewe kama wewe. Kwa hiyo na hiyo ni vizuri sana, si hakuna ubaya wote, ni vizuri sana, unaanza kufanikiwa. Ingawa wewe ni msemaji mzuri unapokuwa ofisini au katika kazi zinazohusiana na makaratasi kuliko ukiwa jukwaani. Kwa hiyo hisia zako zinakufaa uwe mwanasiasa, hasa katika wizara kama ikiwa unaweza. Na huu ndio wakati wenyewe kipindi hiki. Kama ikiwa hujajua hiyo, basi toka nenda, muda ukifika chukua fomu kagombee nafasi uwe mwanasiasa, kwa sababu hizo hisia za uwezo wako wa kuzungumza basi unakufanya kwamba unaweza ukawa mwanasiasa. Kutokana na huruma na mapenzi ulionayo kwa watu wengine, basi inakuwezesha kwamba uweze kuwafahamu watu wao na uweze kuwa na elimu vizuri, kwa maana kwamba una huruma na mapenzi kwa watu wengine, na hiyo inakusaidia wewe kuwa na ufahamu mzuri kwa watu na unakuwa na elimu nzuri. Umakini wako katika kufuatilia mambo kwa undani zaidi unakufanya uwe mwenye kufaa katika kazi za kitaalamu, hasa mambo ya kisheria au mambo ya usimamizi wa mali. Na vile vile unapendelea zaidi kukaa nje ya mji na unawekeza au kujihusisha katika mambo ya nyumbani na familia na marafiki wewe katika mambo yako unayofanya. Pamoja na kwamba unapenda kusaidia, usijilazimishe kufanya kazi ambazo unaweza ukazikwepa. Usijilazimishe kufanya kazi ambazo unaweza ukazikwepa. Na ukiwa unajisikia huna raha, basi jaribu kujipigia mziki, kwa sababu mziki huo unakupa hamasa na kukuchangamsha. Lakini ni vyema ukiwa unaandamana na kikundi cha watu na sio peke yako. Mara nyingi jaribu sana unapokwenda pahali, basi jaribu kuwa na watu wawili watatu ambao watakuwa unaongozana nao katika safari zako au katika shughuli zako. Hiyo ni kama ikiwa umezaliwa hiyo tarehe 20. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 29 ya mwezi wowote, basi nikwambie tu kwamba wewe ni mtu mwenye msukumo, una msukumo mkubwa wa kutathmini au kuthamini mambo ya kiroho na uwezo wa kuongoza.
Na kama nilivyosema ndio wakati wako sasa hivi. Kama ikiwa una uwezo wa kuongoza basi ingia katika mambo ya uongozi na unaweza ukapata nafasi hiyo. Na una uwezo wa kipekee wa kuunganisha makundi yanayopingana na unaweza ukaleta maelewano na muafaka katika matatizo ya kazi au kuunganisha tofauti za kidini. Wewe kama ikiwa ujifahamu basi unao uwezo huo. Nguvu zako ni kubwa na unaweza kuzitumia kujijengea heshima na kujibomoa mwenyewe au watu wengine kadri unavyochagua. Ukiamua kujitengeneza unaweza ukajitengeneza, na ukiamua kujibomoa basi unaweza ukajibomoa mwenyewe, kwa sababu nguvu ulizokuwa nazo ni kubwa sana. Wewe ni mtu usiye na kadri na siasa kali. Usiwe wa kadri na siasa kali, kwa maana kwamba wewe ni mtu ambaye ni mtu wanasema wazungu wanasema fundamentalist, kwamba una siasa zile kali sana kwa kila jambo, liwe la kimapenzi au katika kutoa maamuzi yoyote ya kwenda juu au kwa kwenda chini kihisia. Jambo lolote lile, siasa kali kwa maana kwamba wewe ukiwa una msimamo basi msimamo ule unaukamata pale pale na hutaki kuachia. Mambo ya nyumbani ni muhimu sana kwa furaha yako, lakini wewe ni mtu mwenye kuchachawika. Na nikisema kuchachawika maana yake unakuwa saa zote unachachawika chachawika, alafu una tabia ya kubadilika badilika mara kwa mara, na hiyo inawawia vigumu sana watu kuishi na wewe. Sasa hivi uko hivi vingine na sasa hivi uko vingine. Kwa hiyo jaribu kuachana na tabia hiyo, na unajishughulisha sana na fikra zako na ndoto zako na malengo yako na mipango yako, na hiyo inakufanya kwamba usahau kutilia maanani mahitaji na hisia za wale ambao wanaokuzunguka. Mambo yako wewe unayaona kwamba ni ya muhimu sana, kwa hiyo kuna watu wengine wanakuzunguka unasahau. Kama kuvaa basi unataka uvae wewe, kama kufanya jambo basi unataka ulifanye jambo wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo inakuwa inaleta matatizo, na unahitaji kubainisha yale ya kwako na yale ya wengine ili kuweka uwiano katika mambo. Jaribu sana kubainisha haya ya kwangu nitayafanya mwenyewe na haya ya wengine nitayafanya vile katika hali ile, ili kuweka uwiano katika mambo yako, na mambo yako yatakwenda katika hali nzuri sana. Sasa leo tutaishia kwa watu hawa wa namba 2 ambao nilikuwa nimewataja tarehe zao kwa tarehe 29, tarehe 20 na tarehe 11 pamoja na tarehe 2. Halafu wiki ijayo tutaendelea na wale wengine ambao waliokuwa wamekuwa. Haya maelezo nilokupa ni maelezo mazuri kabisa na yanaweza kukusaidia sana katika kukupa mwongozo mzuri wa kimaisha, na unaweza ukafanya mambo yako katika hali ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo kama ukijijua wewe ni mtu wa aina fulani au una tabia fulani au kuna jambo fulani ambalo linawakwaza wengine, hutakiwi kulifanya lile jambo, basi ukilitekeleza kama nyota zinavyosema, utajikuta kama mambo yako yote yanakwenda katika hali nzuri sana, na maisha yako yatakuwa mepesi na shughuli zako zitakuwa nyepesi na kila kitu unachokitaka kukifanya kitakuwa kepesi. Ni elimu ambayo tunakupa wewe ili iweze kukusaidia katika kupunguza ule ukali au yale makali ya maisha au kufanya mambo yako yaende katika hali nzuri. Kwa hiyo nakuomba sana na nakusihi sana ufuatilie haya ambayo nakuambia au tunakufundisha katika kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kupata mwongozo mzuri wa kuweza kukusaidia katika maisha yako.
Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi mwisho wake, lakini la kwetu leo halijafika mwisho, isipokuwa tu tumeweka kituo. Mpaka wiki ijayo, bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa mwendelezo. Kuna baadhi hapa bado hawajajua tabia zao ziko vipi, ama hawajatambua tabia za wenza zao ziko vipi. Mimi nakwambia usikose kuangalia kipindi hiki wiki ijayo. Lakini wewe ambaye unaangalia sasa, labda utambue marudio ni nini. Kipindi hiki ukijia kila siku ya Jumatatu saa 3 na marudio yake ni Jumamosi saa 6. Usikose. Na kama una shida na Maalim, nenda ofisini kwake Magomeni Mwembechai, atakujuza mengi tu uliyoyajua na usiyoyajua. Huyo ndo Maalim, tunamuita engine ya nyota zenu. Bye bye, alamsik.